Ni Abu yule ama macho yangu?
Ah, fadhali aje tupate hizo zawadi.
Zawadi gani kubaya sahi bro?
Ah, yeyo. Niambie.
Bro, sipiani salamu bro kwa corona.
Ah, wewe pia hutaki salamu?
Ah, kwa nini bro?
Niambie mzee.
Fresh vipi?
Mzima za madays.
Poa. Fresh.
Wewe vipi huyu?
Vipi bro, mbona kupeana mkono si nidhamu hiyo?
Mshangaa walai.
Abu, si kwa ubaya, lakini sheria kote zasema hivyo. Ukitoka safari ukae nyumbani siku 14 ujifungie.
Ana wazimu. Mimi kete nyumbani siku 14. Toke ntokako bro huko alafu nije na huwa na kete nyumbani siku 14. Ah, vipi huyu bro? Mimi nakuja salimia nyinyi. Alafu leo anaambia mimi kete nyumbani nifanye kazi gani? Ah, jamaa. Kwa hivyo hamtaki kusalimia?
Bro, nikuulize.
Ah.
Kwani urudi lini kutoka safari?
Asi nakuja jana jioni.
Do.
Sinakwambia mimi.
Yaani kwa hivyo jamaa hamtaki wasalimie?
Sio kwa hivyo.
Ah, jamaa. Ah. Ah, Paps. Niambie bro. Niambie.
Ngoja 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 hapo hapo. Wafanya nini hapa? Mbona uko hapa?
Ah, jamaa nakuja wasalimia jamaa pia mtaki wasalimie.
Salamu sio kitu kibaya abu. Lakini kitendo chako cha kutoka kuja mpaka huku si kizuri. Wajua waweza kuwa wadhani watupenda, lakini unatuhatarisha sisi kupishana na maradhi ya corona. Waweza tuhatarisha sisi, marafiki zako, familia yako na hata majirani zako. Wajua corona kwanza
Ah, sinajua corona, corona ina nini sasa?
husababishwa, njia ya kwanza kuambukizana corona kwa kuamkuana. Na wewe kwanza watoka safari, wafaa ukija usitoke nje, ujifungie katika nyumba kwa muda wa wiki 2. Ndio baada ya hapo tutajua kama umeambukizwa ama hujaambukizwa, kwa sababu ya vile virusi vya corona huwa vinaonyesha baada ya wiki 2.
Kwa hiyo mwanifukuza.
Hatukufukuzi, lakini kama tupenda kweli, rudi zako nyumbani.
Sawa. Ah, corona corona. Ah, tuwateni bwana. Corona hizo haziishi. Eh.
Ah bro, nasikia jicho linawasha sana.
Sijishike uso wala mdomo wala pua kwa sasa mpaka ukaoshe na sabuni ama kutumia sanitizer. Kumbuka umeamkuana na Abu atoka safari ule, ujue ampatikana virusi vya corona ama mvipi.
Corona ni maradhi yanayosababisha matatizo ya kupumua na yanasambaa sana kote ulimwenguni kwa njia ya kutangamana. Mimi na wewe tunaweza kuyadhibiti maradhi haya kwa njia zinazofuata. Ya kwanza, tunaosha mikono mara kwa mara kwa kutumia sabuni na maji mengi yenye kutiririka katika mfereji au hata sanitizer. Pili, kujiziba mdomo ama pua wakati unapopiga chafya ama kukohoa. Tatu, kuepuka kusalimiana na mikono na kukaa mbali na mwenzako, yani kukeep social distance. Na mwisho, zaidi ya haya ni kufuata maagizo yanayotupa serikali ili kujikinga wewe na hata mwenzako na Wakenya wote. Do, hata na wasiwasi, nitakosha mikono.
Jilinde wewe.
Na ulinde familia yako. Ulinde jamii nzima.
Na tulinde nchi yetu.
Inawezekana.